Sehemu ya 43. Simulizi Kosa la Nani, mtunzi akiwa ni Hamisi Mpendu JR. Msimuliaji wako ni mimi DirectorOen, waandaaji ni Simulizi Mix Entertainment. Tulipoishia, nimemaanisha ni yule Majuto mtoto wa mjukuu, yeye humjia kila afanyaye jambo bila ya kufikiri kwa kina. Huenda hata wewe akakujia punde. Ndio Majuto gani wewe? Ni Majuto ambayo wahenga walimtungia msemo ya kuwa Majuto ni mjukuu. Sidhani. Okay, naomba basi nikuulize. He, uonekane mtu upendaye matani wakati wote. Haya, niulize nami nitakujibu. Wema akajiweka sawa kwa uulizaji wa swali lenye mtego ndani yake. Awekea nia ya kukua kwa akili ya kilevi na ukabahatika kujikomboa kwake. Bila shaka uhai wako ni bora na ndiyo maana haikuwa rahisi kufa kizembe. Wala haukukosea, upo sahihi na nakupa 100 kwa 100. Sawa. Sasa ni vipi pale ubakizapo pumzi moja tu kabla ya kutokwa na roho, lakini kabla hujafa akatokea mtu yule yule akiwa hana kilevi na akayaokoa maisha yako? Ukilinganisha ubaya alokufanyia mwanzo na huu wema wake, utamweka kwenye fungu gani kwako? Wema alimuuliza Mazoea. Mazoea alijibu kuwa afanyaye mambo akiwa amelewa mshahara wake ni majuto, kwa maana wakati huo huwa kama mwenda wazimu ama ana akili za kitoto. Lakini afanyapo jambo akiwa hajalewa, kuigwa anafaa, kwani huyo ni mtu muhimu sana. Kwangu atakaa kwenye fungu la mashujaa, kumchukia ni haramu. Wema kusikia hivyo akatabasamu huku akitikisa kichwa. Upande mwingine alionekana Jingalao akiwa anakaribia nyumbani kwa Mrema. Siku hiyo hakuwa na furaha kama ilivyokuwa siku nyingine. Alifika na kuwakuta Mrema na Riziki wakiwa kibarazani wakiongea wayajuayo. Baada ya kujuliana hali, naye akawa miongoni mwa wapigaji soga. Mbona kama upo sawa mzee? Ni kweli kuna jambo nimekuja kuwafikishia. Jambo gani tena? Yule binti uliyepanga aozwe na Riziki, kumbe alikuwa na kijana mwenzie aliyepanga kufunga naye ndoa. Naombeni mnisamehe kwani sikuwa nalifahamu hilo kabla. Baba, huna haja ya kuomba msamaha. Kila kitu kinakwenda na riziki. Ukiona hivyo basi sikujua hakuwa riziki yangu. Alizungumza Riziki huku akionyesha yupo na furaha tele. Hakuwa na shaka ya kumkosa mke aliyetokea kumpenda. Aliamini huenda sio riziki yake na atampata mwingine aliyekuwa riziki yake. Basi wakaendelea kuongea haya na yale. Wakati huo swala la sikujua likabaki kama wimbi la nyuma lisiloweza kubinua mtumbwi wao. Naam, alikuwa na haki ya kutabasamu na kutikisa kichwa. Dalili za kufanikiwa juu ya mpango wake zilianza kujionyesha wazi wazi. Wakati huo Mazoea juu ya ujanja wake wote, lakini hakujua kama kaingia kwenye mtego. Mbona unatabasamu na kutikisa kichwa chako? Aliuliza Mazoea. Natabasamu kwa furaha, lakini natikisa kichwa kwa sikitiko. Nashangaa hasa ni sababu ipi ikufanye umchukie Majuto, aliongea Wema. Nilikwambia sitaki kumsikia wewe mwanaharamu. Mazoea alikuja juu. Kiukweli hakuwa tayari kusikiliza jina la Majuto likitamkwa mbele yake. Ndiyo, huyo aliyetaka kuua akiwa kilevini akayaokoa maisha yako akiwa timamu. Aha, kumbe bila shaka eneka kutuma kunishawishi. Basi mbinu zenu hapa zimeenda malikiti. Si mjinga wa kuweza kula tena matapishi. Mazoea, hizi si mbinu za kutunga, bali ni ukweli uliopo. Kama si yeye kujitolea figo yake, basi ulishakivamia kifo. Figo yake? Kivipi? Alijiona amepona, lakini hakujua kwa nini kapona. Yeye alijua ni juhudi za madaktari pekee ndizo zilizofufua uhai wake. Hakuwahi kufikiria kama kuna mtu mwingine aliyetumika kufanya awe anaishi. Alivyosikia habari za figo akapata mshangao. Tazama hapa alafu nipatie jibu. Wema alitoa karatasi moja ambayo ilikuwa ni kopi ambayo Majuto alikubali kupasuliwa mwili wake ili atolewe figo yake. Ilikuwa ni kazi ya kuhatarisha maisha yake, lakini alikubali kufanya hivyo kwa moyo mmoja. Karatasi original ilibaki hospitali, ila Ikatolewa kopi ili ibaki kwa aliyejitolea. Mazoea alitolea macho kopi hiyo, kila akionacho humo kilimuhusu yeye pamoja na mtu aliyemsaidia. Jina aliloliona limeandikwa Majuto Damu Mbaya. Alikumbuka ndo jina la Majuto amjuaye yeye, hata saini ya kidole gumba ilimthibitishia jambo hilo. Akavuta kumbukumbu ni wapi alipoonana na mtu huyo kwa mara ya mwisho. Akakumbuka ilikuwa hospitali akikimbizana naye. Baada ya kudondoka hakujua kiliendelea nini mpaka alivyozinduka na kujikuta ni mzima wa afya tele. Majuto? Alitaja jina hilo huku akitokwa na machozi. Aibu ilimuandama, lakini akajikaza kisabuni kumgeukia Wema. Popote umuonapo mwambie anisamehe sana. Sikujua kama ni hali yanifanya kuwa hai hivi. Nilimwambia Majuto ambaye ni mtoto Nilikwambia Majuto ambaye ni mtoto wa mjukuu alijikuta atakujia punde. Nilikwambia Majuto ambaye ni mtoto wa mjukuu atakujia punde. Umeamini maneno yangu? Ndiyo, ndiyo. Okay, ila usijali, msamaha wako utamfika. Sawa, pia mwambie mwanae nilishindwa kumlea, badala yake nilimtelekeza kando ya barabara. Hapo nikamwachia cheni ambayo ni hii. Mazoea aliitoa ile cheni ambayo Wema aliifahamu matandu kwa makoko. Hata hivyo, nilikuja kwako kwa lengo la kuulizia ni wapi mwanao aliipata. Ghafla mwili wa Wema ukapoteza kiasi kidogo cha nguvu. Maneno ya Mazoea yalimfanya arejeshe nyuma kumbukumbu zake. Walia, ni mara ngapi Wema nimekusihi kuhusu mapito? Hawi kwa mwanetu pekee, bali lazima kila nafsi itaonja kifo. Ila sitaki uniambie kama wafikiria kumwokoa huyu mtoto. Hili ni janga litakalotuingiza kwenye moto. Moto? Moto kivipi? Umelisahau gereza la Keko eh? Adhabu zitolewazo huko ni mfano wa unguzo la moto. Kama unahitaji kuliendea, fanya huo upuzi wako. Maongezi hayo yalimuhusisha yeye pamoja na mumewe wakati wakijadiliana kuhusu kumwokoa mtoto. Miaka 20 na ushee sasa imepita, hakutaka kuamini kama amuonaye ndio mama wa Bahati. Akitazama cheni, ni kweli waliikuta kwenye shingo ya kichanga kilichotupwa. Akaukumbuka na ujumbe ambao waliukuta sanjari na mtoto huyo. Ujumbe huo ulikuwa na malalamiko ya mama ambaye alimlalamikia mumewe. Akayachukulia maelezo ambayo aliambiwa na Majuto, akayajumlisha na maelezo ya Mazoea, alizisha na mazingira ambayo alimuokota Bahati. Hapo akajikuta kapata hesabu ya magazi juto, kwa kuwa aliisoma akiwa darasa la 6, haikumsumbua hata kidogo. Alianza kuzidisha, akaja kujumlisha, mwisho wa hesabu akalipata jibu ya kuwa Bahati ni mtoto wa Majuto na Mazoea. Kisanga. Tumaini lake kuhusu mtoto lipo kwa Bahati, anampenda kuliko aipendavyo dunia. Alijijua yeye ni mgumba, hivyo shani za Mungu zimemfanya aokote mtoto. Aliapa kuishi naye kwa shida na raha, na hata wakitokeza wazazi wa mtoto huyo hawi radhi kuwagawia. Akitazama mbele anakuta mzazi halali wa Bahati. Akajikuta anaipata kazi ya kufunikia funikia masuala ya Majuto ili zisiguswe habari zenye kumhusu Bahati wake. Kumbe wakati yeye akiwaza hivyo, Mazoea naye alikuwa akiwaza kivyake. Ikumbukwe Mazoea alimuomba Sikujua ampeleke kwa Wema. Alifanya hivyo kwa kuwa naye anataka kumchunguza Bahati kupitia Wema. Alikuwa na wasiwasi kuhusu Bahati kuwa ni mtoto wake wa kwanza. Mbona unijibu dada? Naomba uniambie cheni hii ilifikaje kwa mwanao? Mazoea aliuliza swali hilo mara ya pili. Swali hilo likamfanya Wema aanze kujipepea joto wakati yupo mahara kwenye hewa safi. Nini kilinde? Sina mengi ya kuongea, lakini heshima ni kwa Hamisi Mpendu JR. Mimi ni DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja mpaka tamati ya simulizi hii kuweza kujua nini ilikuwa hatma ya Bahati, ikiwa Majuto na Mazoea ndo hao wameshapeana misamaha, lakini swala linakuja ni vipi kwa Bahati, na kama ikifahamika Bahati ni mtoto wa Mazoea, ni vipi Bahati na Sikujua, nini itakuwa mwisho wao? Lakini Riziki kashakubali kwamba Sikujua sio riziki yake, na kama ingelikuwa riziki yake basi angelikuwa wake. Mwisho utakuwaje? Mimi na wewe katika sehemu inayofuata ndani ya Kosa la Nani kuweza kujua nini kiliendelea.